Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kudiscuss na kuzungumza kuhusiana na issue ya Harmonize ambayo ameizungumza jana katika mkutano wake. Moja kati ya vitu ambavyo vimepewa highlight zaidi ni kuhusiana na issue ya pambano lake na Mwakinyo. Kama unakumbuka ni kwamba Harmonize bwana alifikia hatua kwamba alikuwa na mambo mawili ambapo ikabidi achague moja. Harmonize alikuwa anataka afanye pambano na Mwakinyo, lakini pia vile vile alikuwa na hiyo ratiba ya kurelease album. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mawili ambayo Konde alitakiwa ya fulfill yote au a make a choice kwamba lipi litangulie lipi lifuate. So kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe aliwaomba mpaka ushauri watu ambao ni mashabiki zake kuhusiana na swala hilo kwamba je, ni kipi ambacho akifanye kwanza kati ya kurelease album au aingie katika mpambano na Mwakinyo. Lakini at the end of the day tumeona kwamba ameamua kuchagua kwanza release album ambayo inaitwa Mziki wa Samia. Hii ni moja kwa moja imedediketiwa kwenda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mambo ya utendaji wake wa kazi ulivyokuwa bora na the way ambavyo anavyozidi kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. So Harmonize ameamua kufanya hivyo ikiwa ni perfect shot kwa sababu kwa sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi mkuu mnamo mwaka 2025. Kwa hiyo ni vyema kuwakumbusha Watanzania kuhusiana na mambo ya amani na wakumbuke jambo jinsi ambapo nchi ilipo sasa hivi, mambo yanaenda vizuri kabisa, tunamshukuru na zote hizi ni shukrani kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba Harmonize bwana amezungumzia pia kuhusiana na hiyo issue baada ya kuulizwa swali hilo na waandishi wa habari ambao walijitokeza kuhusiana na kwamba je, ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na swala zima la yeye mpambano wake na Mwakinyo kwamba upo au bas. Lakini Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba mpambano uko pale pale. Yaani mpambano uko pale pale na sio kwamba eti watapigana, ni kwamba yeye amesema kwamba Mwakinyo atapigwa. Umeona bwana, Harmonize anaonekana akiwa yuko very confident kuhusiana na swala hilo kwa sababu amecheka kabisa kuonyesha kujiamini na akamalizia kusema hivyo kwamba Mwakinyo kupigwa atapigwa. So nataka umsikilize hapa Harmonize, lakini kabla hujafika huko nataka nikukumbushe tu ukiwa kama mdau, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Yeah, so tukirudi kwenye point ni kwamba Harmonize amezungumzia kuhusiana na issue ya Mwakinyo kama pambano lipo au la.
Mwakinyo kupigwa atapigwa.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho Harmonize amezungumza. Ameweka wazi kwamba mpambano uko pale pale na Mwakinyo lazima apigwe, lakini pia akajazia kusema kwamba Mwakinyo atapigwa lakini kwa manufaa ya watu wengine, kwa sababu jambo ambalo yeye ameliweka wazi au amelifafanua vizuri zaidi kuhusiana na mpambano huo, amedai kwamba yeye kupigana na Mwakinyo sio kwamba labda eti wanachukiana au ni ugomvi, hapana. Wanapigana kama burudani tu kwa sababu wote wako vizuri katika nyanja zao. Mwakinyo yuko vizuri kwenye upande wa boxing, Harmonize naye pia yuko vizuri kwenye upande wa music. Kwa hiyo wote hawa ni wana platform kubwa. Kwa hiyo kufanya jambo kama hili litatengeneza fursa ya wao kutengeneza kiasi kizuri cha fedha kwa ajili ya kusapoti watu wengine ambao wanapambana na maradhi kama vile saratani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekizungumza au amekiweka wazi kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana? So that's the main point. Lakini tukirudi kwenye mchakato huo huo pia ni kwamba Harmonize pia amezungumzia mambo mengine mengi. Amedai kwamba kwa sasa hivi hapa kwanza alitaka kwanza aweke effort au watu wa focus kwanza na swala zima la album yake, and then baada ya hapo mpambano utarudi mezani kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Kwa hiyo kitu ambacho ameweka clear ni kwamba sio kwa ubaya, hawapigani kwamba labda wanachukiana au labda wana ugomvi, kwa sababu watu waliona kuna video zilisambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize na Mwakinyo bwana wamekutana gym, na Harmonize bwana wakaanza kushikana mashati, kutukanana, kusepana vibaya na nini. Kwa kuna baadhi ya watu huenda labda wakawa wameanza kuinoti kwamba hii issue ni serious, kwamba hawa jamaa bwana hawaelewani. Hapana, hii ni business plan, ni business move, na hii ni stunt ambazo anafanya kwa ajili ya kuhype au kupromote zaidi mpambano huu ambao utatokea baada ya release ya album ya Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kipigo kwa Mwakinyo, Harmonize ameahidi mashabiki zake kwamba kiko pale pale. So hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba Harmonize amesema kwamba swala la bondia Hassan Mwakinyo kupigwa liko pale pale. Lakini kuna page nyingine hapa Na wenyewe pia wamekuja wameandika the same thing, wakiwa wameandika kwamba Mwakinyo kama kupigwa atapigwa na hilo liko wazi, ila leo nimepanga au ningependa tuzungumze kuhusiana na albamu yangu mpya ya mziki wa Samia. Hayo maneno ameyazungumza Konde. Lakini kingine ni kwamba Harmonize ameweka wazi pia kwamba katika uzinduzi wa albamu yake bwana, ni kwamba ameweka wazi kwamba Mwakinyo pia amealikwa. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba wako kwenye peace, wako na amani, hakuna ubaya. Ni kwamba Mwakinyo naye pia amealikwa katika uzinduzi wa albamu hiyo ya mziki wa Samia ambayo itaachiwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu 2024. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa nataka tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, hauwezi kumpiga Mwakinyo wewe, hata afungwe kitambaa usoni asikuone, atakukanyaga vibaya mno. Boxing sio kama mziki dogo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, mbona sioni mic ya Wasafi? Huyu amekuja kuuliza kwamba katika mkutano wa Harmonize ni kwamba hii press conference ambayo aliifanya na waandishi wa habari, mic ya Wasafi haipo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Mwakinyo yuko huko nyuma yako, kimbia mwaya. Kuna mtu amekuja kumtishia hivyo Harmonize. Lakini kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja amecomment amesema kwamba alichokizungumza Harmonize ni point nzuri. Kwa mtu anasema dai bwana, nimecheka kama mazuri, yani wewe umpige Mwakinyo kweli? Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapa bwana hawaamini kwamba Harmonize kweli anaweza akaingia ulingoni kupambana na Mwakinyo na akampiga. Umeona? Of course hii mechi bwana itakuwa ni exhibition match, ni itakuwa ni mechi ya hii itakuwa ni mechi tu kama mechi. Umeona bwana? Mwakinyo hawezi kupigwa na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye ana experience kubwa sana. Kwa hiyo Konde bwana akiingia ulingoni na Mwakinyo yatamkuta mazito. Hicho ni kitu ambacho tunaelewa. Sasa tatizo linakuja kwamba inaweza ikamtia aibu. Umeona? Inaweza ikamtia aibu Harmonize iwapo kama akipigwa knockout, yani akadondoka, itakuwa ni aibu. Lakini kama wakipanga hiyo exhibition match kwa ajili tu ya kufurahisha watu itakuwa poa. Huenda matokeo yakawa draw kama vile ambavyo Mayweather anavyopiganaga na vijana wa YouTube. So it's all good. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Iwapo kama sio exhibition match, yani sio mechi tu kama vile ya kirafiki kwa ajili ya burudani, iwapo kama kweli hawa jamaa wakipaniana kupigana kweli for real, unahisi nani atakayepigwa kati ya Harmonize na Mwakinyo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa ajili ya kupata update zaidi.